So kama wewe ni content creator, basi hizi ndizo application na websites ambazo unaweza ukazitumia kama unataka kutengeneza video zako au kama unataka kuboresha video zako. Na hizi ndizo applications ambazo mimi mwenyewe pia nazitumia mara kwa mara ninapokuwa natengeneza video zangu. Na kama unataka kujifunza kuhusiana na mambo content creation au issues zote zinazohusiana na content creation, make sure una subscribe na make sure una like this video kama unahisi itakusaidia. So kama title yenyewe inavyosema, nitaenda kuelekeza applications na website ambazo kama content creator au kama mtu ambaye unatengeneza maudhui lazima uzifahamu ili ziweze kukusaidia katika kutengeneza kazi zako na content zako kila siku. Na application ya kwanza ni ChatGPT. ChatGPT ni website, naweza kusema ni application ambayo kama content creator lazima uitumie, mfano kwenye kupata ideas za videos ambazo unaweza kutengeneza, lakini pia inaweza kukusaidia kuweza kuscript video zako, kwa sababu tunavyofahamu kwamba unapotaka kutengeneza video yoyote lazima uwe na flow nzuri, na kwenye flow nzuri hapo tunaweza kufahamu kwamba unapokuwa unatengeneza video lazima uwe na hook nzuri, lazima uwe na call to action ambazo zinaweza zikakuletea matokeo kati ya video zako. So hii ndio naweza nikasema hii ni application ambayo kila content creator lazima uitumie. Yaani kama wewe unatengeneza video zako lakini hautumii ChatGPT, basi utakuwa kuna vitu vingi sana utakuwa unavikosea. Mimi hata video yenyewe hapo natengeneza sasa hivi nimeitumia ChatGPT kuweza kunisaidia kuweza kupata idea ya videos na namna gani niweze kuflow na kutengeneza video zangu. Application ya nyingine ambayo pia content creator lazima uifahamu ni CapCut. Na naweza nikasema hii ni application katika ambayo inaweza kusaidia kuweza kuedit video zako. Na kuna applications nyingi, lakini application ambayo nitairecommend mara zote ni CapCut. Kama wewe ni content creator na una plan kuanza kufanya content, make sure kwamba unajifunza CapCut vizuri, namna gani unaweza kuitumia CapCut uweze kuedit video zako ukiwa unatumia simu yako. Nitakuja na videos nitakuelekeza ni namna gani unavyoweza kutumia CapCut unapokuwa unaedit video zako. Mimi huwa video zangu nyingi huwa ninaedit kwa kutumia PC Adobe Premiere, lakini kama nikiwa on the go ninahitaji kupata videos, yani nina ideas ambazo ninazishoot na simu lakini nataka niziweze kuzipost kwa haraka, one mara nyingi ninatumia CapCut, na CapCut imekuwa ikinisaidia sana katika kutengeneza video zangu nyingi. Kama unavyoweza kuona, hii ni CapCut ambayo huwa natumia kuedit video zangu za kwa haraka haraka. Na nitakuja na videos nitakuelekeza kwa undani zaidi ni namna gani unavyoweza kutumia CapCut kwenye kuedit na kupublish video zako kwa kutumia CapCut. Na hii application ni free. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvitumia ukiwa kwenye version ambayo ni free. Lakini kama pia upo serious, unataka kuwa serious, more serious sana na content creation, naweza nikakushauri utumie ile ya kulipia. Ni kama shilingi 14,000 hivi kwa mwezi. Inasaidia sana. Lakini pia kwa free version na yenyewe inasaidia. Lakini pia application nyingine ya video ambayo pia unaweza kuitumia inaitwa VN Video Editor. Ni VN Video Editor. Nadhani hii pia nishakuelezea, lakini sijakuelezea katika video zangu za TikTok kama umekuwa ukinifuatilia. Na kama hujanifuatilia pia TikTok ninatumia jina la Adobert Albert. Make sure unanifollow kule. Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa ninavifundisha kule, ninavielezea ambavyo vinaweza vikakusaidia, ambavyo sometimes huko kwenye video za YouTube ndefu na kwa sizielezei. So make sure unanicheck kwenye video zangu za TikTok kule, utapata vitu vingi sana. So hii ni application inaitwa VN. Hii VN ni, naweza nikasema pia na yenyewe ni one of the best free app. Ina vitu vingi sana ambavyo ni free, na pia ina iko more nini complicated sana. Watu wengi hawaifahamu sana kwa sababu of course CapCut kuna vitu vingi sana inafanya ambavyo haitokuhitaji kuweza kuitumia, lakini kwa wale ambao ni professional wanaifahamu hii VN Video Editor, hii application hii. Ukienda Play Store, ukienda nani pia ni one of the best video editing app ambayo kama content creator lazima uitumie kwa ajili ya kuweza kusaidia kuboreshea video zako vizuri. Hii website nyingine au application nyingine ambayo pia naweza nikaisuggest kwa kila content creator, hii tunaita Adobe Podcast. Adobe Podcast hii ni website ya Adobe ambayo unaweza kuitumia kuweza kusafisha video zako kama unakuwa umerekodi katika mazingira ambayo unahisi yana kelele nyingi sana. So hii ni one of the website ambayo unaweza ukaitumia ukaupload audio yako ya video ambayo umerekodi, ukachukua ile video ukaiconvert into MP3, afu and then ukaipeleka kwenye Adobe Podcast ikasafisha sauti ya video yako ambayo umerekodi na ikatoka very clean sana. Let me know kwenye comment section kama utataka nikuelekeze ni namna gani ya kuweza kutumia Adobe Podcast kuweza kusafisha video ambayo ina makelele ya sauti mengi sana. Na hii ni one of the best website ambayo hata mimi mwenyewe pia naitumia mara kwa mara sana kuweza kusafisha video zangu kama nimerecord video katika mazingira ambayo ni ya kelele. Nikitumia hii website huwa inanisaidia sana kuweza kusafisha video zangu kuwa na sauti ambayo ni nzuri. Kama tunavyofahamu sana kwamba video yote au content yote unayoitengeneza, kitu cha kuzingatia sana ni sauti.
Sababu hata kama wewe unatumia kamera yenye ubora kiasi gani, kama video zako zitakuwa zina sauti mbaya, hakuna mtu atakayeweza kusikiliza. Ni bora u sacrifice video quality, lakini sound quality make sure una capture sauti ambayo ni very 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 best. Application nyingine ambayo kama content creator lazima uwe nayo ni Blackmagic app. Hii ni app ambayo unaweza ukaitumia kuweza kuedit video zako. Tunafahamu kwamba simu zina uwezo wa kurekodi video, lakini kuna settings ambazo huwezi kuzipata kwenye kamera ya kawaida ya simu, lakini ukitumia hii application ya Blackmagic inaweza kusaidia kuweza kucontrol settings nyingi ambazo kwenye normal camera ya simu huwezi, kwenye normal application camera ya simu huwezi kuvipata. So hii ni pia ni one of the application, oh, yeah, ni one of the application ambayo pia ninaweza kaisuggest kama content creator lazima uwe nayo ndani ya kwenye simu yako. Hizi applications ambazo nimezitaja, CapCut ni kama application ya kueditia video zako, VN pia ni one of the best editing video, ni one of the best app ya kueditia video. Lakini pia ChatGPT nadhani wote tunaifahamu. Kama unafahamu ChatGPT, sijui upo dunia gani. ChatGPT pia ni one of the best application ambayo itaweza kukusaidia kuweza kuscript video zako na kupata ideas mbalimbali za video zako. Lakini pia Blackmagic ni one of the video shooting app ambayo unaweza ukaistore kwenye simu yako na kuweza kupata videos ambazo ziko zina more control, ambazo unaweza ukazi control katika ile hali ambayo wewe unayoiweza. Nadhani hizo ndo one of the best application ambazo nahisi kama kila content creator lazima azifahamu. Kama kuna application yoyote ambayo wewe unaitumia na ungependa kuisuggest kwa content creators wengine, let me know kwenye comment section hapo. Comment hapo chini na tuambie ni application zipi. Lakini nadhani hizi ni applications ambazo nahisi kila content creator lazima uwe nazo kwenye simu ili kuweza kurahisisha utengenezaji rahisi wa content zako. Kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi content ndio the only way ambayo unaweza ukatumia kuweza kusell any product, uka communicate your ideas. Watu wengi sasa hivi wanatumia simu zao, na kama unafanya biashara na utengenezi contents kwa ajili ya biashara zako, utakuwa unapitwa sana. Ila usio na wasiwasi, kama ufahamu ni namna gani unaweza kutengeneza content, unaweza ukanitafuta mimi tukafanya kazi pamoja. Nina uzoefu wa muda mrefu sana na ninajua ni namna gani mtandao inavyofanya kazi. Na ukitaka kuprove unaweza ukaenda kwa search kwenye page zangu, ukaenda unaweza search TikTok au Instagram kwa jina la Adobert Albert. Kule utaona ni namna gani ninavyoweza kutengeneza content na zikaweza zikapata views na zikapata mileage kubwa sana. So imagine nikifanya katika biashara yako. Make sure kama unataka, kama una business au kama unataka kujifunza content creations, unaweza ukanicheck kwenye namba yangu hapo, ndio nimeweka kwenye chini hapo, unaweza ukanicheck na tukafanya business guys. Sasa hivi tupo katika kipindi ambacho make sure una create content kwa ajili ya biashara yako au tengeneza content kwa ajili ya kuweza kupata wateja, na utanishukuru baadaye. The only way ambao unaweza ukapata matokeo uweze katika biashara yako. Hizo ndizo applications ambazo naweza nikazirecommend kwa mwaka 2026 kwa content creator yoyote. Kwa mwaka 2026 hizi ndizo applications ambazo naweza nikazirecommend kwa content creator yoyote. Kama wewe ni content creator na huzifahamu hizi applications na namna gani zinavyofanya kazi, basi nadhani utakuwa huko nyuma sana. Ukitaka kufahamu kwa undani zaidi ni namna gani kila application inavyofanya kazi, let me know kwenye comment section hapo, na nitakuja na videos ambazo nikielezea kiundani zaidi kila application moja inavyofanya kazi. So tukutane mpaka siku nyingine. Mlikuwa nami na Adobert, mkufunzi wako, master wako, mwalimu wako wa content creations and anything about digital, kitu chochote kinachohusiana na mambo ya branding na marketing, mimi ndo mwalimu wako. So tukutane katika video zingine and peace out guys.